Umeshaongea naye mwenzako?
Ndiyo mama, ila kuna jambo la dharura limetokea kidogo.
Jambo gani la dharura tena?
Sio kubwa mama, ila inabidi tutafute gari ya kukodi na tuende hospitali.
Hospitali naye anaumwa.
Hakuna anayeumwa ila VERONICA mama.
Toba! Amefanya nini mwanangu? Eh? Umefanya nini mwanangu jamani? Umefanya nini wewe? Umefanya nini? Eh? Joli, umefanya nini mwenzio?
Sijamfanya kitu mama, ila nilipokuwa nataka kuingia ndani nilimkuta nataka kujinyonga.
Ah, maskini Vero mwanangu, anataka kuniacha upweke mimi duniani. Mtoto wenyewe ndio wewe mmoja. Eh? Una kaka wala mdogo wako mwanangu. Ah, maskini mwanangu. Vero. Vero mama, Vero. Eh?
Ngoja tufike hospitali mama.
Sijui nitamwambiaje mzee Msisili babake jamani mwenzenu. Huyu anapita dokta, muulize.
Sawa mama, ngoja atoke.
Je, ndio ndugu zake VERONICA Msisili?
Eh, ndio, mimi mamake, huyu mchumba wake.
VERONICA amechomwa sindano ya usingizi, amepumzika hapa.
Vipi hali yake?
Hali yake ya jambo tu, atapona.
Atapona kweli mwanangu dokta?
Atapona, amepata tu mshtuko VERONICA. Atapona mama, kuwa na amani. Poleni.
Ah, VERONICA mwanangu umepona?
Nimepona mama.
Eh, kweli Mungu atukuzwe. Hey, mzimu gona delo mwanangu kaona, Mungu wangu. Mzimu gona delo mwanangu kaona mie. Ah, tena mame delo mwanangu kaona mie. Ah, mzimu gona mwanangu umepona. Kuhona kweli mwanangu wewe.
Nimepona mama.
Ah, haki ya Mungu siamini macho yangu mwanangu.
Vipi Joel, za Afrika Kusini?
Za Afrika Kusini nzuri tu, lakini za Afrika Kusini sio muhimu sana. Vipi hali yako VERONICA?
Salama. Mimi nipo salama tu Joel.
Mwanangu, walikuwa wananiombea mabaya washindwe pu pu mizimu igona.
Mama, njaa inaniuma.
Lazima mwanangu njaa ikuume. Umetoka hospitali tu unarudi tena hospitali.
Ametoka hospitali? Basi waelewi mama.
Sijali Joel, nitakusimulia.
Baba mwenzako amelazwa hospitali miezi 6, uone mguu.
Mama.
VERONICA mpenzi, umefanya nini?
Mwanangu, kwani mabaya tunayopata sisi madogo mtaani pale wanatukalia vibaya.
Jamani mama.
Basi pu pu. Nimekoma kulopoka eh. Kwanza si usema una njaa, ngoja nikuchukulie chakula nyumbani.
Tafadhali mama. Utaniletea chakula gani?
Wewe si unapenda viazi na nyama?
Asante mama.
VERONICA, ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukalazwa hospitali miezi 6? Na huu mguu?
Joel, nipata matatizo mengi sana baada ya kuondoka kwako.
Tafadhali VERONICA, naomba unieleze ukweli bila kunificha.
Joel, yote haya yametokana na kusaliti kwangu kwa ukubali kuwa na Peter. Victoria, Victoria, mwanamke shetani aliyesababisha dunia nione chungu. Ndio alikuwa mfereji wa matatizo yangu yote. Mpaka siku ile akanikuta katika lile Joel. Sikupenda kujiua, lakini ilinibidi.
Sawa VERONICA, lakini sijajua kitu gani kilikupelekea mpaka ukataka kujiua.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, huu uchafu ni wa nani?
Victoria, si ukae basi chini alafu tuongee taratibu mpenzi.
Mimi sio mpenzi wako. Nataka kujua mwenye huu uchafu ni nani.
Nilinunua leo madukani wakati nakwenda kufanya shopping. Nikaona ngoja nikununulie kukufanyia surprise mpenzi wangu.
Muongo mkubwa wewe. Tokea lini mimi ukanunia nguo ya ndani? Tokea lini Peter? Ulipolalia wewe ndipo nilipoamkia mimi. Ndio maana hapo nje mlinzi wako akanidanganya eti bosi amelala. Kwa taarifa yako, lazima nimjue mwenye huo mzigo ni nani. Utakuwa umemficha chumbani.
Huna sababu ya kuingia ndani.
Kwa nini? Acha nende nikamwone huyo malaya wako. Nione ana ubora gani mpaka uniache mimi na kwenda kutembea naye.
Acha kumtukana Victoria. Yeye sio malaya.
Malaya tu. Kwa nini aje kujiuza kwako?
Wakati wewe si mchumba wa mtu.
Kwanza mimi sina mchumba kama wewe Victoria.
Unasema nini wewe?
Mimi sio mchumba wako. Ningekuwa mchumba wako ungenitambulisha siku ya sherehe yako ya kuzaliwa mbele ya kila mtu.
Ala, imekuuma sio eh? Ndio maana umeenda kutembea na huyo kapuku.
Kapuku?
Ndio kapuku. Nguo yake ya ndani tu inaonesha, ina kila dalili kama ni maskini wa kutupa.
Victoria, toka kama sijapasua kichwa chako.
Peter utapasuka bure kwa hasira. Kwa taarifa yako, lazima nimjue. Mimi ndio Victoria bwana, mtoto nilozaliwa katika familia ya kitajiri.
Acha kujitapa wewe.
Tutaona kama najitapa au unaongea ukweli. Utajuta.
Nitajuta nini?
Huwezi kunizalilisha na kutembea na huyu kikalagosi mnuka shombo.
Utanifanya nini?
Utaona nitakachokufanya. Siku njema.
Jamani, huku ndani pale mlangoni nilikuwa nasikia maneno yote. Matusi ya Victoria yalinitoa machozi ile mbaya. Roho iliniuma sana. Nilijua Peter ndo sababu ya mimi kutukanwa matusi yote yale ya nguoni. Kwa kifupi nilimchukia Peter ile mbaya wakati huo.
Pole sana rafiki yangu VERONICA.
Asante sana Grace.
Yule Victoria Peter hata mtaki, basi tu anajipendekeza.
Victoria nasikia mkorofi sana yule akimpenda mtu.
Hata mimi nasikia hivyo hivyo.
Grace rafiki yangu, mimi sipo tayari kuendelea na Peter.
Acha ujinga, unaogopa kitu gani?
Inaelekea hata Peter anamuogopa Victoria. Wakati analazimisha niingie chumbani, ananiambia hata akinikuta pale anaweza akaniua.
Ah, wapi, subutu. Vyombo vya dola vitamwacha.
Yule ana pesa Grace. Mwenye pesa sio mwenzetu.
Nani kakwambia eh? Serikali ya sasa hivi hakuna hata mchezo. Mtu umefanya kosa lazima sheria ichukue mkondo wake.
Hata akichukua mkondo wake Grace, kumbuka utakuwa umeshaenda hela.
Msimamo wa Peter ni kuwa na wewe. Baadaye ndoa kabisa. Sasa mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kumwogopa Victoria.
Lakini Grace, kuna haja gani mimi kwenda kugombania mapenzi wakati wanaume hapo tele?
Sawa, uamuzi upo kwako. Lakini kama unampenda Peter, usikubali VERONICA, eh? Kama umpendi basi achana naye. Je, unampenda Peter?
Lilikuwa swali gumu lilozunguka kichwa changu. Nampenda Peter ama simpendi? Lo, mtihani mzito.
Hili deni limekuwa kubwa kweli, wana haki ya kukata umeme mpaka miezi 8.
Miezi 8 yote hiyo. Wao wenyewe wamekuwa wazembe kufuatilia deni lao. Mimi nifanyeje?
Sasa wewe usimngelipa nyumba yako ingekata umeme?
Ningepata pesa zangu za redundancy.
Sasa ndio utalipia umeme?
Sio ningelipa deni la umeme, ningenunua generator.
Hivi wewe mzee Msisi, nakuuliza, hizo pesa zako za dandasi zitakuwa pesa kweli?
Kwa nini?
Kwa sababu kila kitu nikipata hela za dandasi, kila kitu, ndio maana nakuuliza itakuwa pesa kweli hizo?
Oho, Bichondo umeanza hivi.
Nimeanza nini wakati nakwambia ukweli?
Oho, baba huyo. Baba huyo. Oh, karibu karibu. Karibu mwanangu. Karibu karibu. Bichondo, kalete kiti mara moja. Oh, baba, karibu baba. Karibu mwanangu, karibu. Karibu karibu. Karibu.
Habari za hapa?
Ah, njema baba. Habari za nyumbani?
Salama kabisa. Shikamoo.
Marhaba. Kwema nyumbani?
Kwema kabisa.
Asante mwanangu, karibu. Karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba, tupokee.
Hapana mama, hizi ni zawadi za Vero. Inampasa apokee yeye mwenyewe. Zawadi za kwenu ziko kwenye gari.
Asante baba. Bichondo, mwite mtoto asalimiane na mwenzie.
Vero, we Vero, njoo.
Abe mama. Nakuja.
Vipi baba kuhusu washenga?
Wapo tayari kuja, ila nimeona kwanza mwenzangu Vero aje nyumbani aonane na mjomba wangu. Yeye ni kama baba yangu, kwa vile baba na mama walifariki katika ajali wakati mimi nikiwa mdogo.
Pole sana baba.
Asante.
Pole sana baba.
Asante
Pole sana baba, hao ni kama wazazi wako sasa.
kabisa mama. Mambo vipi Vero?
Safi tu.
Nimekuletea zawadi na kadi ya samani kwa yote yaliyotokea.
Jamani, mtoto we Vero, Vero, hebu subiri baba.
Haya bwana.